Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mtoro TV, kama ilivyo ada na utaratibu, nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu, nimeamka salama, niko na afya njema kabisa. Studioni hapa niko na wageni, ikiwa leo ni siku nyingine nzuri kwangu na kwako pia. Niko na wahadhiri nguli nchini Tanzania, niko na Imam Shafi, hupenda kumuita hivyo, lakini pia huku niko na Alhabib, nimwite Ali Kadogo, pia nao hupenda kumuita hivyo. Niseme karibuni sana studio.
Asante
Asante sana.
Tumekutana hapa na lengo ni kuhabarisha jamii ya Kiislamu na hata wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu nini ambacho tunatarajia kukifanya. Labda nikija kwako mtazamaji wa Mtoro TV, kulia kwangu huyu ni Ali Kadogo, msemaji wa wahadhiri nchini Tanzania. Ali, watu wanataka kujua, mmekaa kimya muda mrefu, na hapa juzi tumeona tu tangazo likiwa linapita, mnaelekea kuna jambo ambalo litafanyika tarehe 3. Wanataka kujua, wewe ndio msemaji, jambo gani hili?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Nafikiri kwamba kuna jambo ambalo tunaliandaa tukiwa tarehe 3 mwezi wa 4 siku ya Jumamosi inshallah, tukiwa tunakaribia kuingia katika mwezi wa Ramadhani, lakini pia sisi kama wahadhiri nafikiri kwamba kipindi kirefu sana watu ni kwamba hawakupata nafasi ya kutuona wahadhiri tukiwa tunafanya kazi kwa umoja wetu, na hii ni kutokana na mazingira na hali ya sasa jinsi ilivyo, lakini tuko katika kipindi ambacho wataalamu wanasema globalization, kipindi cha utandawazi.
Tarehe 3 mwezi wa 4, Jumamosi hiyo. Naam. Naam. Naam.
Zamani nakumbuka wakati tunafanya mihadhara, tulikuwa tunafanya mihadhara kwa kualika watu viwanjani na watu walikuwa wakihudhuria kwa wingi sana, lakini sasa hivi dunia imebadilika na tumeingia katika zama hizi za utandawazi. Watu wanafuatilia sana mambo ya online TV, mfano wa hivyo ni kwamba, kwa hiyo na sisi inabidi twende kutokana na mazingira. Unajua science huwa haikimbiwi, science huwezi kushindana nayo. Science inabidi uifuate vile inavyohitaji. Kikubwa ni kwamba tutoke tu katika maasiyati la, tuwe katika taati la kupitia hii science tulikuwa nayo. Ndio maana kuna nafasi siku hizi ya kutoa darasa online, kuna nafasi ya kuweza kutoa fatwa online, na unapata viewers wengi sana ambao wana, kwa sababu ni jambo ambalo linakuwa endelevu, kwa sababu unapofanya kipindi au ukafanya mawaidha ukayaweka online ni kwamba yana uwezo wa kukaa mpaka miaka 50, tofauti na kufanya muhadhara ambaye athari yake wanaipata wale waliokuwepo tu, lakini ambao hawakuwepo hawapati tena nafasi kama mkurekodi. Kwa hiyo tuna jambo ambalo tunaliandaa inshallah, Mwenyezi Mungu akijalia, tarehe 3 ya mwezi huu wa 4 tunaambia Waislamu wakae mkao wa kula, lakini pia hata wale ambao sio Waislamu, kwa sababu tutafanya kitu tunasema discussion comparative of religion. Tutafanya discussion baina yetu sisi na wasiokuwa Waislamu, na hili Mwenyezi Mungu akijalia tutahitaji kuweza kulifanya liwe live, dunia nzima wapate kuona, lakini pia wapate nafasi ya kushuhudia zile mada, na hata yule ambaye anayetizama TV hii apate nafasi yeye kutuma message kuweza kuuliza na kuhoji katika ule mjadala ambao utakaokuwa nao, kwa sababu itakuwepo nafasi hiyo kwamba sisi tutajadili kama sisi, kuwepo na wasiokuwa Waislamu, tutajadili nao, tutatoa mada, tutatoa nafasi ya kuuliza na maswali sisi ambao tupo, lakini pia ambaye yuko online akiwa anaona naye atapata nafasi ya kutuma message na kutuuliza au kukosoa katika yale ambayo tunayazungumza.
Nafasi itakuwepo kujibia.
Ndio hicho ambacho tunachowashajiisha watu waweze kuwa tayari katika hilo inshallah.
Naona kwa kushirikiana tunaye Imam Shafi hapa ambaye bila shaka tutakuwa naye tarehe 3 ama mtakuwa naye tarehe 3 biidhnillah.
Naam. Mashallah. Pamoja naye tutakuwa na watu wengi zaidi ya yeye. Wahadhiri watakuwa wengi sana. Ustadhi Shafi tutakuwa naye na wengine inshallah. Nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda watakuja, wataonekana wahadhiri mbalimbali. Watakuwepo na mambo makubwa yatapatikana biidhnillah alkarim.
Mimi hupenda kukuita Imam Shafi. Tunaelekea kwenye jambo hili la tarehe 3 mwezi wa 4, na wewe ni mmoja wa watu ambao bila shaka utaongea siku hiyo. Mtazamaji kwanza akujue
kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Jina langu naitwa Shafi Shomari Pango. Mara nyingi sana ndugu zangu hawa huwa wanapenda kuniita SSP,
cheo hicho.
lakini sio cha kipolisi. Make sije nikapata saluti nje tena kwa pana, sio cheo cha polisi. Hiki ndugu zangu tu ameita SSP, maanake Shafi Shomari Pango.
SP. Tarehe 3 mwezi wa 4 si mbali, tunaelekea kwenye hili jambo. Utapata nafasi ama umeandaliwa nafasi kwa ajili ya kuongea nini wakitegemee watazamaji wa Mtoro TV, Waislamu na wasiokuwa Waislamu?
Kwanza mi niseme kitu kimoja.
Sisi tumeumbwa katika dunia hii na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa malengo maalum.
Naam.
Mungu anasema katika sura ya 51 aya ya 56, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Mina shaitani rajim. Ins ila liya'budun.
Mungu hakuumba jinsia ya kibinadamu wala jinsia ya kijini, sote tumeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mola wetu.
Tayib.
Na huyu Mungu aliyetuumba ni mmoja kwa mujibu wa Qur'an, qul huwallahu ahad, sema Mungu ni mmoja.
Ahad.
Lakini sio kwa mujibu wa Qur'ani tu, hata katika vitabu vilivyotangulia, kwa maana Torati aliyopewa Musa, Zaburi aliyopewa Daudi na Injili aliyopewa Bwana Isa.
Zabur, Injil, Bima
Wengine wanamuita Jesus, wengine wanamuita Yehoshua, wengine wanamuita Yesu. Ni majina tu ambayo kaitwa, lakini mtu ni mmoja. Kwa hiyo katika vitabu hivi ambavyo Mungu kaviteremsha, navyo vinakiri kwamba Mungu ni mmoja. Ukisoma 12:28 Marko, Yesu anakiri hilo. 18:18 Luka, Yesu anakiri hilo. Zaburi 83:18, Daudi anakiri hilo. Hata na 6:2 Kutoka, Musa anakiri hilo kwamba Mungu ni mmoja ambaye katuumba. Vitabu vyote vinakubaliana. Mimi napenda sana kuitumia Qur'ani kama kanuni. Inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa.
wa Musa
Yaliyomo katika Qur'ani unayoyaona ndio yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia. Vitabu vya Ibrahimu, Musa na wengineo ndio yamejaa mule. Sasa kwa sababu Mungu ni mmoja na dini yake itakuwa moja, lakini jamii tumegawanyika duniani leo. Lakini sura ya pili aya 213 Mungu anasema kana nasu ummatan wahida, watu wote zama za Adamu walikuwa katika dini aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakatofautiana katika dini ile.
moja.
Hapo sasa Mungu baada ya kuona watu wametofautiana, akaamua kuwaleta manabii watu wao habari njema na waonyao. Kaida wanadamu wabishi sana, watahitaji ushahidi kutoka kwa manabii wale. Wewe unatuambia nabii Mungu kasema hivi, unatupa ushahidi gani?
Na
Mungu akawapa vitabu. Najua katika kundi la watu wabishi sana kama wana wa Israeli, na ndio maana mitume mingi ilishuka kule. Wale mabwana walifika, walimwambia Musa, lan nu'mina laka hata nara Allaha jahara, sisi hatukuamini wewe mpaka tumuone Mungu uso kwa uso. Yaani huyo Mungu tumuone uso kwa uso, lakini haitotosheleza kumuona uso kwa uso. We Musa mjanja sana we, unaweza ukatutengenezea dudi hapa ukatuambia Mungu. Kila mtu atakuwa na maswali yake ya kumuuliza huyo Mungu, akijibu swahan swahihi kabisa, tutajua kweli huyo Mungu. Lakini historia ilienda, kuna jambo lilitokea huko mbele, wakakubaliana kwamba huyu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akawapa vitabu.
Sheikh,
Katika vile vitabu alivyowapa vile ndio Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Sasa sisi Waislamu tunafata hivi vitabu, na baada ya kuona jamii imeondoka katika mwelekeo wa dini, sisi kama wahadhiri jukumu letu sasa kuirudisha jamii katika dini iliyo sawa. Kwa nini? Maneno ya Mtume Muhammad, qul hadhihi sabil ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittaba'ani.
hapa umezungumza kwamba Waisraeli kwamba wao wanakuwa ni wabishi sana. Kwa nini Sheikh iko hivi?
Ndio desturi ya watu. Hata ndugu zangu wa Mako
Nakumbuka hata katika maandiko Nabii Isa bin Maryam alisema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Israeli ni Mathayo 15:24.
Na maandiko kabisa yapo hivyo.
Hasi tuko vizuri.
Wabishi hawa.
Yaani si kazi hatuifanyi kwa kubahatisha.
Haya, tunalifanya hili Shekhe tarehe 3. Je, litahusisha Waislamu peke yake?
Haliwezi kuhusisha Waislamu peke yake.
Na mtazamaji sasa anataka kujua.
Sisi kazi yetu ni kuwalinganiaji wa vitabu vyote.
Ndiyo.
Sisi sio mashekhe wa kulingania Waislamu tu. Wapo mashekhe kazi yao kulingania Waislamu, kuwazindua. Sisi kazi yetu kuwazindua Waislamu na kuwajulisha dini wasiokuwa Waislamu. Kwa sababu Mungu mmoja, sote tuwe katika gurudumu hili.
Moja.
Unajua hakuna siku mbaya kama siku ya Kiyama, mtangazaji wangu.
Naam, naam.
Kuna watu wataingizwa motoni afu watakuwa wanaulizwa, alam ya atikum nadhir, Waonyaji nyinyi hawakukujieni? Sasa sisi kama hatujafikisha ujumbe, watasema bwana, mimi nilikuwa chini huko Masai sijapata kufikia ujumbe mimi. Ujumbe haujanifikia mimi. Dhima itarudi kwetu sisi. Kwa nini hatujawafikishia? Na Mungu haadhibu watu hata nabaatha rasula, mpaka apeleke mitume. Mitume ishapita, warithi wa mitume sasa kurithi kazi ndio sisi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupeleke ujumbe kwa hali yoyote, ili mradi siku ya kiyama wale watu waseme bala kad jaana nadhirun, waonyaji wametufikia. Fakadhabna, tuliwapinga. Wakulna, na tukasema ma nazalallahu min shay'in, Mungu hajateremsha chochote. Lakini ujumbe umefanyaje? Na ndio maana tarehe 3 kwa tukio letu hili watakuwepo Waislamu, watakuwepo Wakristo, watakuwepo wapagani, na kama kuna aina ya mtu mwingine hana dini, naye tunamkaribisha awepo, ashuhudie Uislamu ni dini ya haki.
Umefika. Na wasiokuwa Waislamu. Mtazamaji wa Mtoro TV, tunaelekea kwenye jambo letu la tarehe 3 biidhnillah mwezi wa 4 2021 mwaka wa Kiislamu 1443. Labda Sheikh Ali Kadogoni, nikija kwako, tunaelekea kwenye jambo hili tarehe 3.
Naam.
Mikono yetu mifupi hii, tunategemea tuna maandalizi kidogo.
Ni kweli. Na ni kweli.
Ni hapa juzi kati niliongea na amiri wa wahadhiri nchini Tanzania Sheikh Rajab Salum, na akazungumza pia Waislamu wenye sadaka zao, wenye michango yao.
Naam.
Nini ambacho unapenda kuambia Waislamu ili kuelekea katika kusaidia na jua hili?
Mimi ninachopenda kuambia Waislamu popote walipo katika ardhi ya Tanzania na katika ardhi isiyokuwa ya Tanzania ni kwamba kazi ya dawa hii ya ulinganiaji tunaifanya katika mazingira magumu sana, kusema ukweli.
Naam.
Ina vikwazo vingi, lakini bila sapoti yao hatuwezi kufanya chochote.
Tayeb.
Huo ndio ukweli. Yaani bila ya nguvu kutoka kwao hatuna uwezo wa kuikamilisha sisi kama sisi. Hivyo kwa waliokuwa na ndio maana ninasema na naliweka wazi, kwa sababu hii ni amri ambayo nimepewa na amiri wangu Sheikh Rajab Salum pamoja na wahadhiri, tumekubaliana hivyo, ni kwamba tunahitaji support kutoka kwa Waislamu waweze kutusaidia katika jambo hili, kwa iwe mawazo iwe kifedha, popote walipo, ili tuweze kuifanya hii kazi katika mazingira magumu, hususan katika kuanzia katika tukio letu hili la tarehe 3 ya mwezi wa 4, lakini pia kwa mwendelezo wa kazi hii ya dawa ambayo tunaendelea nayo, kwa sababu narudia tena kusema mazingira ya kazi ni magumu.
Unajua wewe ndio msemaji? Naam. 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 3.
Bila ya sapoti kutoka kwao hii kazi sisi peke yetu hatuiwezi.
Hatuwezi kuifanya.
Lakini kimsingi ni kwamba kila Muislamu anahitajika kuwadai, kwa maana kwamba hili jukumu ni la kwetu sote, isipokuwa Mwenyezi Mungu amechagua baadhi yetu katika sisi. Tumegawana majukumu, wako walimu wa madrasa, wako maimamu, wako mashehe, wako wahadhiri na wapo watu ambao wakuweza kusapoti. Kwa hiyo huna uwezo wa kuwa kama sisi, basi tusapoti kwa nguvu yako ya kifedha, kwa nguvu yako ya kimawazo, kwa namna nyingine. Inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa kila kheri hapa duniani, kaburini na kesho akhera inshallah.
Namba mtazamaji ambazo zinatumika kwa ajili ya chochote uchojaliwa katika kufanikisha debate hii ama kongamano hili ambayo itafanyika tarehe 3. Namba ni mbili tu hizi ambazo zinapita hapa chini. Wahadhiri hawa tutakuwa nao msemaji wa taasisi ama jumuiya hii ya wahadhiri Ali Kadogo hapa niko naye, na nambari ni hizi hizi. Lakini pia tutakuwa na mhadhiri Sheikh Shafi, hupenda kumuita hivyo Imam Shafi, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda katika misingi iliyo bora zaidi. Imam Shafi, kwa kumalizia, unawaambiaje?
Naambia Waislamu watembee kifua kipana sana, wana dini ya haki kabisa, lakini tusishie kujisifu, tuwalinganie na wasiokuwa Waislamu wautambue Uislamu.
Naam.
Na sio lazima wote tuseme, sisi mmetupa kazi ya kusema. Unajua sometime bwana, mimi huwa nakaa sana nafikiriaga, naona kabisa Waislamu waadhiri bwana wale wanapenda sana kuchangisha, wanapenda kufanyaje. Kweli mimi napenda sana kuchangisha, ni kweli kabisa, na napenda kuchangisha kwa sababu hii dini ataipeleka nani sasa?
Umeme usipokuwepo taa wake
Itawakaje? Tuna rekodi vipi sasa?
hawaliangalii hilo. Wao wanasema tu mhadhiri huyu anapenda kuchangisha.
Hawalitazami hilo. Ala. Sasa dini itakwendaje? Mimi natakiwa nitoke hapa nende Lindi, nitoke hapa nende Mkunya, nitoke hapa nende sijui Arusha, na kwendaje sasa? Ya wewe kazi yako kwenye dini nini sasa? Yaani wewe kazi yako kusikiliza tu basi.
Unahitajika uende kwenye kibanda kile, uandike jina lako, utoe hela, upewe tiketi kwa ajili ya kupanda basi kesho.
Unaona sasa? Wewe kazi yako Muislamu nini? Tushirikiane katika kutangaza dini ya Mungu. Mimi nitasafiri Nitasema, nitawashawishi watu kuingia kwenye Uislamu. Wewe tuwezeshe, tunasemaje? Tunarekodi vipi? Tunafanyaje hilo kongamano la kuwaita watu? Basi wewe tusaidie hivyo, mengine tuachie sisi wahadhiri.
Shukrani. Mtazamaji wa Mtoro TV, tunaelekea kongamano la tarehe 3 mwezi wa 4. Kulia kwangu hapa niko na msemaji wa wahadhiri nchini Tanzania, Sheikh Ali, hupenda kumwita Ali Kadogo. Ali, tunaenda mwishoni mwa kipindi chetu.
Naam.
Tunasema mpaka unapoona maji yanapita sehemu juu pale pale pasharoa.
Naam.
Kwenye michango hii Waislamu tunakuwa kidogo wagumu. Hii unalizungumziaje labda?
Unajua kawaida ni kwamba
Tumemwona Ali anachangisha, tumemwona Ali anachangisha.
unajua kuna jambo lolote ambalo linakuwa linahusisha pesa huwa linakuwa na fitina ndani yake.
Naam. Naam. Tayeb.
Wahadhiri watu wanaweza wakawa wanasema vibaya, si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya pesa, na michango ni kwa sababu wanaitangaza.
Michango.
Lakini tuseme ukweli, hakuna jambo lolote la dini ambalo linalokwenda bila fedha. Tofauti yake ni moja tu. Sisi wahadhiri tunachangisha hadharani, lakini chochote unachokiona katika taasisi yoyote unayojua ya Kiislamu haiendi bila pesa. Utofauti wao ni kwamba sisi tunachangisha hadharani kama hivi kwa kusema, wengine wanaingiziwa kwenye akaunti ambayo hatujui matumizi yake, zinaingiaje, zinafanyikaje, ndio utofauti.
Naam, naam.
Lakini kwa maana ya kuhitaji michango na sadaka wote tunahitaji. Kwa hiyo niseme wazi kwamba kwa kazi hii bila ya kuwezeshwa hatuna uwezo nayo. Hii kazi mimi nimeianza mwaka 1993. Hakuna pahala ambapo nimetoka hapa, na alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetembea katika ardhi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tanzania yote nimeitembea kwa kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kazi ya dawa. Na kote tulikokwenda, kuanzia kula, kulala, kila kitu, Waislamu ndio ambao walikuwa wafadhili wetu wakubwa mpaka tumefikia hapa.
Wanawezesha.
Muhadhiri yoyote unayemsikia Tanzania hii, mwenye jina kubwa, mwenye jina dogo, hakuna pahala ambapo kaenda kwa pesa yake mfukoni, hakuna kitu kama hicho. Pesa zote mpaka katika kusilimisha watu, kutembea, kulipia mafuta ya gari, kama Mungu amekujalia usafiri, vyovyote inavyokuwa, wanatusaidia ni Waislamu. Kwa hiyo bila ya nguvu kutoka kwao hii kazi sisi hatuwezi. Kwa hiyo nasema kwamba Waislamu tusivunjike moyo. Kikubwa wekeni nia, mtegemeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, toeni nguvu zenu, mtupe nguvu ili twende tukamlinganie Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mnakuwa na mipango na kuelekea hii tarehe 3, kwa sababu ni kongamano ambalo litakuwa ni kongamano la ndani hili, na mnawalika upande wa pili wabishi kidogo wale.
Ndio. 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 Hiyo ni kawaida kwa sababu kila mtu anakuwa na imani yake kazaliwa nayo. Kumchomoa tu mara moja namna kwa kumwambia Muhammad mtume, Uislamu dini, wakati tokea kazaliwa anakuta dini yake ndo anaamini ukweli, kidogo inakuwa mtihani, na ndio maana kidogo unahitajika kuwa na hikma. Mwenyezi Mungu anatuambia ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati hasana, waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hikma na mawaidha yaliyokuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tutakifikisha, lakini kubwa sisi ni wafikishaji, kuongoza ni kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hawa ndio ambao watakuja hapa kwa ajili ya kuja kufuatilia kongamano letu, ingawa litarushwa mubashara ama litakuwa live kupitia Mtoro TV. Nini anayekuja aje nacho? Anahitajika kuja na nini labda?
Nafikiri yani yeye kikubwa ni kwamba tunahitaji aweze kuja yeye na karatasi yake, aje na kalamu kwa ajili ya kuchukua ushahidi.
Aandike.
Lakini pia kwa sababu jambo hili ni endelevu, si vibaya vile vile kama tulivyosema tunahitaji nguvu kutoka kwao.
Naam.
Kwa hiyo akiamua kuja na sadaka kwa sababu bwana hii bwana ya kuendelea kuwezesha nimechangia, basi si vibaya, tutapokea inshallah.
Nimechangia maji. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni kuelekea kongamano kubwa kabisa ambalo litafanyika tarehe 3 mwezi wa 4 biidhnillah. Ni kongamano la ndani likiandaliwa kwa mara ya kwanza kwa kushirikiana Mtoro TV na Jumuiya ya Wahadhiri nchini Tanzania chini ya Amir wa Wahadhiri Sheikh Rajab Salum Al-Kushairiu. Tutakuwa tuko pamoja na kongamano hili litaruka mubashara eneo na mahali husika. Fuatilia Mtoro TV, tutakujuza siku hii na itakavyokuwa kuanzia muda gani. Mtoro TV tuko pamoja. Nyuma ya kamera ni Jafari Chings, msimamizi Abedi Ramadhani Mbonda. Mimi ni Sheikh Mungia. Niseme tu kwa leo niishie hapa, lakini endelea kufuatilia Mtoro TV. Wabillahi taufiki.